Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wageni ambao mmetutembelea leo, nichukue nafasi hii kwanza awali ya yote kuwapa pole familia ambao na mimi ni mwanafamilia mwenzao kwa kuondokewa na bibi yetu kipenzi ambaye hakika kimsingi tunaweza tukasema kwamba kwa muda wote huu kiukweli tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Nichukue nafasi kuwashukuru wale wote mliofika siku ya leo angalau kutushika mkono, lakini pia kutupa pole kwa kuondokewa na bibi yetu. Karibuni, lakini tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ni kweli kama nilivyotangulia kusema, nje ya kwamba ni mpiga kura wetu, ni mpiga kura wenu, mpiga kura wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwetu sisi alikuwa ni bibi ambaye anatuunganisha wajukuu pamoja na familia mbalimbali. Lakini nichukue nafasi hii pia kusema kwamba pamoja na haya na kuondokewa na bibi, nyinyi watu wa Nyahela msijione wakiwa sana, bado mjichukulie na nguvu, mchukue kwamba mko imara sana. Na niwaahidi kama kijana wenu, mjukuu wenu katika kijiji hiki, basi sitawaangusheni. Nitakuwa nashirikiana na nyinyi kwenye shughuli zote za maendeleo kama tulivyoanza hapo awali. Kwangu mimi ni historia, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukabadilisha ukweli kwamba nje ya Usimbitini, nje ya kuwa ni Msimbiti, lakini upande wa pili huku ndiko mama yangu anakotoka. Kwa hakuna namna unaweza ukabadilisha huo ukweli, hata pamoja na kwamba babu tayari ameshatangulia mbele za haki na bibi ametangulia, bado nitabaki kuwa mjukuu kwa upande wa mama kutoka kijiji hiki cha Nyahela. Kwa namna moja au nyingine, niwaombe sana watu wa Nyahela na watu wa kata nzima ya Tai, muendelee kuzidisha ushirikiano, muendelee kuongeza upendo, lakini msijisikie wakiwa mkihisi kwamba sasa kwa sababu bibi amekwisha ondoka basi inawezekana hata mbunge asifike eneo hili. Mimi huku ni nyumbani, nje ya kuwa na bibi, lakini pia nina wajomba wako wengi sana. Lakini leo nimegundua nje ya wajomba nina babu bado wa kutosha. Nje ya hapo nina ndugu wengi, mabinamu na watu wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaiondoa au ukaondoa undugu huu. Nyinyi ni ndugu zangu na nawaahidi tutakwenda sote sambamba na tutakuwa imara sana kujenga kijiji chenu cha Nyahela. Nipe ushirikiano, wapeni viongozi wenu ushirikiano, kuanzia viongozi wa kijiji, mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, msiwasahau viongozi wa vitongoji, lakini pia msimsahau mheshimiwa diwani wa kata nzima, kwa sababu ndiyo anayeunganisha kata hii. Ili muweze kupata maendeleo, lazima wote kwa pamoja, kuanzia ngazi ya kata kushuka chini, muweze kushirikiana kwa pamoja. Ndivyo mnavyoweza kupata maendeleo ya kuinua kwenye kijiji chenu cha Nyahela. Lakini haya yote ni kwa sababu tulipokuwa tunaomba ridhaa sisi viongozi wenu, tukawaambia mkituchagua hakikisha tunafanya mambo mazuri na kwa muda mfupi. Na haya tumeyafanya ndani ya miezi 8 peke yake. Lazima mwe mnaenda mnajiuliza, miezi 8 tumefanya haya. Mungu akitupa uzima kwa miaka 5 mliotuchagua, tutafanya mangapi mazuri? Kwa muhimu ni kuendelea kutuombea, kuendelea kushikamana na viongozi. Msikubali mtu awagawanye kwa itikadi za kisiasa wala kidini. Mimi nilishawaambia uchaguzi umekwisha. Sasa hivi nashirikiana na nyinyi nyote kwenye maendeleo. Uwe Chadema, uwe NCCR, uwe una chama, rudi shirikiana na serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kufanya maendeleo kwa ujumla wake. Mama huyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi mmekuwa bado mna ndoto za hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nimekuwa nikiwaambia kwamba hawa watu wawili hakuna namna unaweza kuwatenganisha. Rais huyu Mwenyezi Mungu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemchukua, pamoja na kwamba tulikuwa tunampenda sana, lakini huyu aliyebaki, huyu mama alikuwa ni msaidizi wake wa karibu sana, na nyinyi mmeona haya ninayoyasema, yeye ndo ameyatekeleza yeye, na ameyafanya kwa nguvu zake, kwa kutambua changamoto za wakina mama, vijana pamoja na wazee. Mliona nimekuwa nikiwaambia huyu mama rais, Mama Samia Suluhu Hassan ndio ametupa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Mtomori. Leo tunasema lile daraja linakamilika, linaunganisha watu wa Nyancha na watu wa Suba. Bila yule mama tusingefanikiwa. Leo mnaona watu wa Shirati wana mradi wa maji waliolilia zaidi ya miaka 15.
Ule mradi ndio unakuja kusafirisha maji kufika Nyahera. Ni nguvu za yule mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mnaona kwenye barabara hizi zinazosema za kutoboa, ametupa bilioni 1 Rorya. Hii itakuja kutumika kwenye barabara zote za kutoboa zikiwemo na zinyi za kwenu watu wa Nyahera. Ni nguvu zake Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ana mradi mkubwa wa maji unaotoa maji Ziwa Victoria kwenda Tarime, ambapo miji yote ilikuwa imeondolewa na Rorya ilikuwa imefutwa. Amepata madaraka, amesema rudisheni, rudisheni halmashauri ya Rorya ili yale maji yatoke hapa Rorya kwenda Tarime, lakini watu wa Rorya wao wa kwanza kunufaika. Ni nguvu zake Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wananchi, yaliyopita sio ndwele, tuanze kuganga yajayo. Mpeni ushirikiano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endeleeni kumwombea. Mkiacha kumwombea iwe hata mimi wakati mwingine mnanipa wakati mgumu kwenye utendaji, kwa sababu ili tufanye maendeleo, ili mpate umeme huu tunaosema, ni yeye ndo anaidhinisha fedha, na yeye ndo aliwiwa akaona uchungu wa vijiji hivi ambao havina umeme, na anasema mwakani anautoa umeme kwenye vijiji anaupeleka kwenye vitongoji, kwamba vitongoji vyote ambavyo mnavitaja hapa ndani ya kijiji hiki vitakuwa na umeme kabla ya 2025. Niwaombe sana, endeleeni kumwombea, mpeni ushirikiano ili angalau tuweze kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilipokuwa napita hapa kuomba kura mwaka jana, wengi mlikuwa mnaniambia Mheshimiwa mbunge, sisi tulikuwa nyuma sana kwenye maendeleo, na wengine mkadiriki kuniambia mlisahaulika watu wa Nyahera, na wengine mkaenda mbele mkasema mpaka tukaamua sasa tukatamani kuingia kwenye upinzani. Lakini mimi niliwaahidi nikamwambia wala sitawatupa kwa sababu hapa ni nyumbani. Aliyasema diwani ni ushahidi mmojawapo unaotosha kwamba toka mmenichagua nimekuwa nikipambana na nyinyi angalau kwa miezi hii 8 toka uchaguzi, na matunda mmeyaona. Lakini niwaambie, endeleeni kushikamana ili angalau tuweze kukisaidia kijiji chenu. Kwa kutambua hilo, niwaahidi pamoja na haya mazuri, mliona mwezi huu huu uliokwisha, mwezi wa 7, tuliwaleta watu wa REA kuhakikisha kwamba kijiji hiki kinapata umeme. Kijiji hiki ni katika vijiji 13 ndani ya jimbo zima ambao hakikuwa na umeme. Sasa mmeona wamepima, na mwezi huu wa 8 tuliouanza, kama sio mwishoni basi ni mwezi wa 9, mtapata umeme kwenye kijiji chenu cha Nyahera. Mjipange vizuri, mwanze kufanya wiring, lakini mjipange vizuri ili angalau umeme utakapofika mvute kwa kasi. Zile mnazoambiwa ni nguzo 20, ni nguzo tu za mkataba wa REA, lakini umeme ukishafika nguzo zitaongezeka. Ndio maana nimekuwa nikiwashauri sana, endeleeni kufanya wiring kwenye nyumba zenu. Na bahati nzuri umeme huu hauchagui, hata kama una nyumba ya nyasi huko vizuri umefanya wiring, watakupa umeme wako ili mradi uweze kulipia shilingi 27,000 peke yake. Gharama za kulipia, narudia, ni 27,000 peke yake. Msije mkaambiwa mnalipa zaidi ya fedha hiyo, ili kila mtu aweze kupata umeme. Lakini la pili, nyinyi mmekuwa mashahidi namna ambavyo nimekuwa nikikimbizana na ile shule yenu ilipofungwa, hasa shule yenu ya msingi Nyahera. Leo umepata milioni 13,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Ni imani yangu kwamba kile choo kitakamilika, na sitegemei viongozi ambao mko hapa kwamba ile shule ipo siku tena itafungwa. Iendelee kutoa huduma pamoja na shughuli nyingine ambazo tumezifanya. Nyinyi ni mashahidi, niliwapa pia milioni 2 kwenye kijiji hiki kwa ajili ya fedha kutoka kwenye fedha mfuko wa jimbo. Mkaniambia milioni 1 imepeleka Nyahera, lakini milioni 1 imepeleka kule juu kwenye shule shikizi ambayo imetajwa hapa. Ni imani yangu kwamba imetumika vizuri. Lakini bado nilimpigia mwenyekiti nikamwambia aniambie ile shule shikizi ina shida gani ili niweze kuwasaidia mchango. Ni imani yangu mpaka kufikia mwezi wa kwanza ile shule ya kule juu, shule shikizi, iweze kupata wanafunzi, ili watoto wanaotoka kule juu wasije huku chini. Mtendaji wa kijiji na mwenyekiti, tutawapima kwa utendaji wenu ile shule ya shikizi ambayo iko kule juu itakapopata wanafunzi mwezi wa kwanza. Ni imani yangu na nyinyi mtaonesha upendo, lakini mtaonesha ujasiri na utumishi wenu. Mwezi wa kwanza ile shule, wale watoto wanasafiri zaidi ya kilomita 10 kuja shule ya msingi Nyahera waweze kusomea kule juu. Kwa ni imani hamtatuangusha na nyinyi wananchi hamtawaangusha kwenye hilo. Lakini niseme lingine pamoja na haya mheshimiwa diwani aliyosema, jambo zuri ambalo nitawatendea hapa kwa kumuhenzi bibi yangu huyu ni kuhakikisha ile zahanati tunaijenga na inakamilika. Mimi ninachohitaji kutoka kwenu ni kitu kidogo sana. Nisaidie kuchangishana hiyo fedha, mpate fedha kwa ajili ya kulipa fundi tu peke yake. Ni imani yangu maji mtasomba nyinyi wananchi, mchanga hakuna shida, mtasogeza eneo la site, lakini kuanzia matofali, simenti ya kujenga hilo boma mpaka tunafika ngazi ya lenta nitawapatieni mimi mwenyewe. Hii nawapa kama zawadi, na mkimaliza lile boma mtakuja tena nitawaambia kama mnaweza kuchanga tukapata mbao, Nitawatafutia bati pia za kupaua jengo lenu la zahanati. Sasa mnaweza mkaona kwamba ni nyinyi wenyewe mkiamua kujichelewesha, lakini mkiweza kama walivyosema viongozi, kuanzia leo mkaanza kuchangishana mkapata fedha ya kulipa fundi. Hata mwezi huu huu niambie mheshimiwa, tumepata fedha ya kulipa fundi, tunaomba zile simenti tuanze ujenzi, tunaomba na zile tofali tuanze ujenzi. Mimi nitawasogezea pale kwa sababu tayari nimeshazungumza pia na vijana wazao wa hapa, wako tayari kunishika mkono kuhakikisha tunasimamisha boma la zahanati kwenye kijiji hiki. Kwa ndugu zangu wananchi, ni fedha kidogo sana. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa kwamba ni kiasi gani kinahitajika kwa ajili ya kumlipa fundi, ili na mimi angalau niweze kuwaunga mkono, lakini nitende jema la kumwenzi bibi yangu ambaye ameondoka kwenye kijiji hiki. Ni imani yangu mtatushika mkono ili zahanati hii tukiikosa kuifanikisha mwaka huu, basi mwakani tuwe tumemalizana nayo kabisa, ili angalau tuwe nyinyi wananchi ambao mnapata huduma, mmekuwa mkihangaika kwa muda mrefu kwenye huduma ya afya, muweze kupata huduma hii. Lakini mliniomba barabara pia ya kutoboa hapa. Imani yangu mwezi huu wa 8, kama sio wa 8, mwezi wa 9 nitawaletea greda kwa ajili ya kutoboa barabara kuunganisha nyinyi na kijiji gani mlisema? Bwili.
Kuna Bwili, kuna Mbongi.
Mliniomba kijiji cha Bwili nakumbuka, kutoka Nyaela kwenda Bwili. Kwa hiyo ni imani yangu greda itakapokuwa limekuja tutahakikisha na nyinyi mnatobolewa. Kwenye shughuli za maendeleo ndani ya jimbo hili kuna vijiji vilibaki nyuma sana, kikiwemo na kijiji hiki. Kwa hiyo naamini kabisa mkishikamana mkono vizuri na nyinyi mtapiga hatua kutoka hapo mlipokuwa. Maji, nilitoa maelekezo nafikiri mwezi uliopita nilipokuwa Shirati. Ule mradi wa Shirati mnaoona maji yake yanatakiwa yatanuke aje afike kijiji hiki cha Nyaela. Na ni bahati nzuri kwamba wiki ijayo Mheshimiwa Waziri wa Maji anakuja. Nimeshawaambia watu wa MUWASA, wale watu wa idara ya maji wanipe budget. Mheshimiwa Waziri atakapokuja wiki ijayo tarehe 9 nitamuomba anipe hiyo fedha ili watoe sasa maji Shirati walete kwenye kijiji chenu cha Nyaela. Changamoto zenu kubwa, najua mlikuwa mnalilia sana umeme. Tumemalizana nalo kuanzia mwezi wa 8 wa 9 mtakuwa na umeme. Changamoto yenu ya pili kubwa, mlikuwa mnalilia mpate zahanati. Tumemalizana nayo, nimwachia nyinyi. Kamateni hiyo fedha tuanze ujenzi hata mwezi huu wa 8. Changamoto yenu kubwa, mlikuwa mnalilia umeme. Tumemaliza mwezi wa 8 wa 9 mtakuwa mnapata umeme kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo mnaweza mkaona yale mambo ya msingi kabisa ambayo mlikuwa mnayatamani sasa yanakwenda kutatuliwa. Tukimalizana na zile shule za kule zinazojengwa sekondari, tuje tuone sasa umbali wa kutoka kwenu hapa kuzipata zile shule. Kama ziko mbali, tuanze pia na ujenzi wa sekondari kwenye maeneo yenu haya. Hakuna anayewazuia, ili mradi tu tunachofanya ni maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo kama mtakuwa na shule mbili, tuna shule shikizi kule juu na shule ya Nyaela, na mnaona mnasafiri, watoto wenu wanasafiri umbali mrefu kuipata sekondari, na nimeambiwa mna eneo na mlikuwa mmeshaanza kujenga msingi, tutashirikiana nyinyi tuanze ujenzi wa hiyo sekondari. Kwa hiyo maendeleo ni hatua. Tukimaliza haya tuliyosema, tunaweza tukafika huko. Ndugu zangu, nimesema mengi, lakini yote nilikuwa nataka niyaseme kwenu nyinyi ili wananchi wa kijiji hiki mtakapokuwa mmerudi nyumbani muendelee kuhamasishana, muendelee kuchanga. Maendeleo yanajengwa na sisi wenyewe. Hii Rorya hakuna namna unaweza ukaiendesha bila kushiriki kwa kila mtu kuchanga kidogo alichonacho. Kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nikiwaambia wananchi changeni kidogo. Mimi mbunge wenu ni muasisi wa maendeleo ndani ya jimbo, na nyinyi ni mashahidi namna shughuli kubwa ndani ya jimbo za maendeleo tulivyozifanya kila mahali. Kila kijiji ndani ya jimbo hili nimeshafika na tumewashika wananchi mkono. Kila kijiji ukienda katika vijiji 87, kama sijawapa simenti ya kujenga shule basi nimewapa simenti ya kujenga zahanati. Kama sijawapa simenti ya kujenga zahanati nimewapa mabati ya kupaua majengo yao. Kama sijawapa mabati ya kupaua majengo basi tumejenga boma limeisha, wanasubiri bati waendelee kupaua. Na hizo ni fedha za kwangu kama mbunge, lakini fedha za mfuko wa jimbo. Ukiweka na fedha za serikali ambazo diwani alikuwa anawaambia hapa, ndio hizo mnazozisikia. Milioni 40 imekwenda Tai, wamehamisha imekwenda Sota. Milioni 13 imeenda shule ya msingi. Na kila mahali